Tumetoka mautini, tuko uzimani. Tumetoka gizani, tuko nuruni. Tumesamehewa dhambi, tumeokolewa milele, tumetakaswa milele, tumebarikiwa milele, tumezaliwa upya, tumezaliwa mbinguni, tumezaliwa na Mungu, hatuingii hukumuni, tunalindwa na nguvu za Mungu, tunaishi mbinguni. Utukufu kwa Mungu.
Karibu tena katika mfululizo wa masomo yetu, na somo ambalo tuko nalo sasa inaitwa jina la Yesu. Hii ikiwa ni sehemu ya kwanza, jina la Yesu. Sehemu ya kwanza katika mfululizo huu ambao tuko nao. Tuko katika kuangazia the name of Jesus. Kwa nini jina la Yesu? Kwa sababu ufahamu zaidi katika jina hili unatupa sisi kuweza kufahamu utambulisho tulionao katika Kristo na mamlaka ya mwamini pia. So kuelekea kujifunza ama kuwa na nuru ya mamlaka ya mwamini au nafasi ya mwamini, utambulisho wake, ni vizuri kujifunza kuhusiana na jina la Yesu. Lakini si hivyo tu, kwa sababu pia jina la Yesu ni jambo ambalo liko common sana, au tuseme ni kitu ambacho kipo kinaonekana sehemu nyingi katika maandiko na kina matumizi makubwa pia katika Ukristo, Christendom. Tunatumia, tunazungumza kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Na wakati mwingine tunasema tu pasipokuwa tunafahamu hasa tunamaanisha nini, lakini tunasema tu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Na kuna wakati mtu anaweza kafikiri kwamba Yesu, jina la Yesu ni hizo herufi YESU, Jesus, JESUS, in the name of Jesus, in the name of Jesus. So kuwa na ufahamu sahihi, epignosis, maarifa barabara sahihi yasiyokuwa na hitilafu kabisa juu ya nini maana ya jina la Yesu, au jina la Yesu ni nini, linabeba nini, what does it entail, carry, what does it pertain, what are things pertaining to the name of Jesus. Vitu hivi vinavyohusiana na jina la Yesu linabeba nini? Inatupa sisi kutembea ama kuweza kushirikisha imani yetu inavyopasa. Kwa Filemoni amekuwa anamwambia nani, Paulo amekuwa anamwambia Filemoni kwamba mshirika wa imani yako upate kufanya kazi yake katika ujuzi. That the communication of thy faith, that the communication of thy faith may be effectual. Hiyo communication ya faith iwe effectual, maana yake effectiveness, kuwe na ufanisi katika kushirikisha imani, maana yake Christian life, Christian conduct, Christian communication ya anachokiamini, nasema pate kufanya kazi yake, uwe na ufanisi katika ujuzi, maana yake knowledge, epignosis ya kila kitu chema kilichokuwepo katika Kristo Yesu. Kwa maana yake the more we know, vile tunavyozidi kuwa na ujuzi na maarifa juu ya vile tulivyo navyo katika Kristo Yesu, au juu ya Kristo ni nani, kwa sababu kumfahamu Kristo ni kujifahamu sisi. Tunapojifahamu sisi, kwa sababu tuna utambulisho katika yeye, tunapojifahamu sisi au tunapojitazama ndani yake, ndipo tunaweza kutembea katika ufanisi wa imani tulionayo. Utendaji wetu unakuwa effective, Christian life yetu inakuwa effective, even how tuna communicate gospel, injili tunavyo communicate kwa ulimwengu, mwenendo wetu kwa watu wengine unakuwa effective, unakuwa na matunda, tunakuwa na matokeo. Kwa hiyo kupata maarifa sahihi barabara, epignosis yasiyokuwa na hitilafu kabisa juu ya jina la Yesu ni muhimu, ni muhimu. Kwa ni moja ya fundisho ambalo ni la msingi la kuendelea kujifunza, la kuendelea kujifunza. Kwa hiyo niseme karibu ukiwa na vifaa vyako vya study, tuendelee pamoja katika safari hii tunapoangazia jina la Yesu, jina la Yesu, the name of Jesus. Tuwe pamoja, uwe na Biblia yako, uwe na mahali pa kuandika, tujifunze pamoja. Ni study, ni Bible study, so tunakwenda tu taratibu, mistari inakuwa ni mingi, kwa ni kwa ajili ya kuleta ufahamu. Kazi ya mwalimu ni kuelezea maandiko, sio kurukaruka. So na ndicho ninachotaka kukifanya, tuweze kuelezea maandiko, tuweze kupata ufunuo wa Kristo. Kwa ni maombi yangu kwamba macho ya mioyo yetu yanaenda kuangaziwa tena leo hii. Tunapata kuliona neno lake kama lilivyo, tunapata ufunuo wa Kristo, maarifa ya ufunuo wa Kristo kama ilivyo katika neno lake. Tunasikia vile tunavyopata kusikia, tunavyopaswa kusikia, na tunapokea kile ambacho Mungu amekusudia tupokee katika fundisho hili. Hakuna nafasi ya makosa katika hayo, lakini ni Kristo anawekwa wazi, ni Kristo anatukuzwa na kanisa pia linajengwa. Amen. Amen. So kimsingi ni kwamba iko wazi kwamba Yesu ni Mungu.
aliyefanyika mwili kwa kusudi la kukamilisha mpango wa Mungu kuishi ndani ya mtu. Narudia kusema kwamba Yesu ni Mungu. Kama unakuwa na utata na hili ama una changamoto na hii sentence kwamba Yesu ni Mungu aliyefanyika mtu, basi unaweza ukarejea somo letu ambalo tumejifunza si muda, linasema hapo mwanzo kuelezea Yesu ni Mungu, in the beginning explain Jesus is God. Kwa hiyo unaweza kupata kwa muktadha upi ninasema Yesu ni Mungu au Jesus is God. Unaweza kuelewa kwa nini ninasema Yesu ni Mungu. Kwa hiyo isikupe tabu kama huelewi ama kichwa chako kinapata utata na mgongano mkubwa kusikia Yesu ni Mungu. Just find a teaching. Unakwenda tu kainosmedia.co, iko hapo na tafuta sio albamu imeandikwa hapo mwanzo kuelezea Yesu ni Mungu. So unatafuta hiyo series, then unasikiliza, ziko tu nafikiri ziko part 6, unamaliza hiyo na kisha inaweza kuwa nzuri sana kutokea hapo sasa ukaendelea na somo hili, naweza kupata vizuri sana. Kwa hiyo Yesu ni Mungu aliyefanyika mtu kwa kusudi la kutimiza mpango wa Mungu wa kuishi ndani ya mtu. Narudia tena, Yesu ni Mungu aliyefanyika mtu kwa kusudi la kutimiza mpango wa Mungu wa kuishi ndani ya mtu. Manake Mungu amekuwa na mpango, alikuwa na mpango wa kuishi ndani ya mtu. Mtu aliumbwa ili apate kuwa maskani ya Mungu. Mungu aketi ndani yake. Mungu alitaka awe na maskani ndani ya mwanadamu. So sisi ni maskani yake. Ni maskani ya Mungu, ni hekalu la Mungu, ni tabernacle na vitu vingine kama hivyo. So katika kitabu cha Injili Mathayo anaandika kuhusiana na jina ambalo huyu ambaye ni neno aliyefanyika mwili, God who was made flesh, the Word, the God that was made flesh, Mungu alifanyika mwili na neno akafanyika mwili, ili jina ambalo alilibeba au angelibeba. Tunapata hiyo katika kitabu tutapata hiyo katika kitabu cha Mathayo, Mathayo sura ile ya kwanza mstari wa 21. Kitabu cha Mathayo 1:21 anasema kwamba naye atazaa mwana, naye utamuita jina lake Yesu, maana yeye ndiye atakayewaokoa watu wake na dhambi zao. Kwa anasema kwamba atazaa mwana, naye utamuita jina lake Yesu, maana yeye ndiye. Umeona hiyo maana, for and those that call his name Jesus, for he shall save his people from their sins. Kwa kuna muunganiko kati ya jina lake na kile alichokifanya. Kwa name ili jina Yesu kimsingi limetafsiriwa kutoka eneo la Kigiriki IESOUS, IESOUS, ambalo linamaanisha God is salvation, ama wokovu wa Mungu, ama Yahweh is salvation, wokovu wa Yahweh, God is salvation ama Yahweh is salvation. Ingawa kwa anasema kwamba Yahweh ni wokovu ama Yahweh ni wokovu. Kwa wokovu wa Yahweh, Yahweh is salvation, God is salvation. Kwa liko synonym, yani neno ni jina ambalo linafanana kama na lile la Joshua ambalo kwenye vitabu vya Agano la Kale lilikuwa limetafsiriwa kutoka kwenye neno lile la Kiebrania Yehoshua, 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 Joshua. Kwa ni kama variant name, ni majina yanayofanana. Jesus na Joshua ni majina yanayokuwa yanaelekea, ni synonyms, wokovu wa Yahweh. Kwa iko na msingi wa kunoti kwamba ilikuwa ni jina ambalo lilikuwa limetolewa kabla ya ubinadamu wake. Of course ilikuwa pia ni jina ambalo lipo, yani ni majina ambalo ni jina ambalo sio jipya wakati Yesu anakuja kwamba nilikuwa mtu wa kwanza kuitwa Yesu ama kuitwa hiyo Yahweh salvation, hilo neno Yehoshua haikuwa kwamba ni mara ya kwanza. It's not a new name, sio jina jipya. Kwa hiyo jina la Yesu manake litakuwa sio kama lilivyo, sio exclusive to him, sio jina pekee kwake. Yani Yesu, aliposema utamuita Yesu, haikuwa kama ndio jina pekee kwake. Wakati huo kulikuwa na watu wanaitwa pia kina Yesu, lakini ilikuwa manake wanaitwa na yeye ataitwa hivyo. So angalia maneno ya Yesu anayosema, anasema kwamba mstari wa 21, naye atazaa mwana naye utamwita jina lake Yesu, maana yeye ndiye atakayewaokoa watu wake na dhambi zao. So ukiangalia, ukichunguza maandiko ya maneno ya malaika hapa kwa Yusufu, anasema kwa sababu ndiye atakayewaokoa watu wake na dhambi zao. Kwa maana yake Yesu ameitwa hivyo Kwa sababu ya kile atakachokitimiza, yani because of what he was to accomplish, a task he was to do, ile kazi atakayoitenda, ile kazi atakayoitimiza. Kwa amehusianisha jina lake na kazi na mission atakayoifanya. Kwa Mathayo pia kama waandishi wengine wa vitabu vya Injili, alikuwa anaelezea unabii kutoka katika maandiko ya Agano la Kale. Ni kwamba vitabu vya Injili vinavyoandikwa ni kwamba ni mwendelezo, ni kwamba unaendelea kusoma scriptures. Unaposoma vitabu vya Injili ni kama unaendelea kusoma scriptures, unaendelea kusoma maandiko ya Agano la Kale, unaendelea kusoma, yani unaendelea kutokea Mwanzo mpaka Malaki, unasoma, unaendelea kusoma kwa sababu ni biography ya Yesu katika utimilifu wa maandiko ya Agano la Kale. So ni Injili katika stori ya Yesu. Wanatoa stori ya Yesu akielezea Injili, maanake ni katika ufahamu wa maandiko ya Agano la Kale wanaandika stori ya Yesu katika utimilifu, katika ufahamu wa kutimiliza maandiko ya Agano la Kale. Kwa nani Mathayo anaandika pia kuongelea utimilifu wa maandiko ya manabii wa Agano la Kale katika mstari 22 anasema haya yote yamekuwa ili litimie neno lile lililonenwa na Bwana kwa ujumbe wa nabii akisema, tazama, behold, bikira atachukua mimba naye atazaa mwana, nao watamwita jina lake Emmanuel, yaani Mungu pamoja nasi. Kwa hiyo maana yake ni kwamba anasema that it might be fulfilled, ili litimie. Amekuwa ili litimie neno lile. Kwa Mathayo anaeleza kwamba malaika kutokea kwa Yusufu ilikuwa ni kutimiza unabii wa Isaya, na Isaya ni katika Isaya 7:14. Huo unabii tunauona katika kitabu cha Isaya sura ya 7 mstari wa 14, kitabu cha Isaya sura ya 7, Isaya sura ya 7, twende pale Isaya sura ya 7, Isaya 7, yes, 7, Isaya 7, ambapo anasema mstari wa 14, kwa hiyo Bwana mwenyewe atawapa. Isaya sura ya 7 mstari wa 14, Isaya 7:14, Nabii Isaya anasema hili neno ambalo mwandishi Mathayo anasema kwamba litimie neno la Nabii Isaya. Kwa hiyo Bwana mwenyewe atawapa ishara, tazama bikira atachukua mimba, atazaa mtoto mwanamume, naye atamuita jina lake Emmanuel, atamuita jina lake Emmanuel. So you can see that. Kwa Mathayo anamkoti Nabii Isaya na anaelezea, anamuelezea, anasema Emmanuel maana yake Mungu pamoja nasi. Na amuita jina lake Emmanuel. Alafu yeye Ezekiel nani Mathayo anaeleza maana yake Mungu pamoja nasi, God with us. Kitabu cha Mathayo pale ile sura ya kwanza mstari ule wa 22. Alafu anasema kwamba utamwita jina lake Emmanuel, yaani Mungu pamoja nasi. Kwa hiyo ina maana ya kwamba Jesus is God, Yesu ni Mungu ambaye amefanyika mtu ili kuokoa. Jesus is God who became a man to save. So hili jina Yesu, wokovu wa Mungu, Mathayo anaeleza kwamba ni Yesu, Yesu ni Mungu ndani ya mtu ili kumwokoa mtu. Yani Jesus is God in man to save man. Kwa anasema Mungu pamoja nasi. Jesus is God, Yesu ni Mungu ndani ya mtu ili kumwokoa mtu. Jesus is God in man. Jesus is God in man. Yani Yesu ni Mungu ndani ya mtu akiokoa mtu, au ili kumwokoa mtu, to save man. Kwa hiyo jina la Yesu litakuwa lipo katika kutimiliza kazi yake ya wokovu, wajibu hiyo kazi, in the accomplishment of this task to save, katika hii kazi ya kuokoa. Ukiangalia katika Luka 24:25, 24 na mstari 25, kama ambavyo tunaweza tumekuwa tukizungumza mara kwa mara, utaona kwamba katika maelezo ya Yesu, katika maelezo ya Yesu Kristo, maelezo ya Yesu katika neno la msingi sana alikuwa anatumia Yesu katika maelezo yake kwenye Luka 24:25 mpaka 27 ni neno Kristo. Anaposema kwamba enyi msio na ufahamu, wenye mioyo mizito kuamini yote waliosema manabii, je, kumpasa Kristo kupata mateso haya na kuingia katika utukufu wake? 27 anasema akaanza kutoka Musa na manabii wote, akawaeleza katika maandiko yote mambo yote yaliyomhusu yeye mwenyewe. So kuna neno pale Kristo, na mstari wa 25 na 45 pia Luka 24:45, Luka 24:45 sema akafungua Luka 24:45 akafungua na fahamu zao, 24:45 45.
Kisha 45, ndipo akawafunulia akili zao wapate kuelewa maandiko, akamwambia ndivyo ilivyoandikwa kwamba Kristo atateswa na kufufuka siku ya tatu. Asemi Yesu, anasema Kristo atateswa na kufufuka siku ya tatu. Na mstari wa 46 anasema akaambia ndivyo ilivyoandikwa kwamba Kristo atateswa na kufufuka siku ya ngapi? Ya tatu. So neno hili Kristo of course itafsiriwa kutoka kwenye neno lile la Kigiriki Christos, C H R I S T O S, Christos, ambalo lina maana ya chosen one, mmoja aliyechaguliwa, na linakuwa kimsingi linakuwa linatumika kuongelea kazi, naongelea kazi au wajibu, lesson inatumika hiyo, yani kwa Kristo inakuwa inatumika kuongelea, lina uhusiano na task or duty. Najua atasema kwamba mpako mafuta, lakini mpako mafuta kufanya nini? Ndio maana anasema kwamba chosen one. Huyo anayekuwa amepakwa mafuta maana yake amechaguliwa, ni chosen one, ni aliyechaguliwa na kwa ajili ya task, kwa ajili ya kazi au shughuli ama wajibu fulani. Kwa linakuwa linahusiana na task or duty. Kwa Kristo, Christos, neno la Kigiriki hilo likiwa linazungumzia chosen one, yeye aliyechaguliwa. So Wayahudi walikuwa wanajua maandiko kwamba yanazungumza kuhusiana na huyu mmoja aliyechaguliwa au the chosen one. Ukiangalia katika Yohana 1:41, Yohana 1:41, Yohana, kitabu cha Yohana sura ya kwanza mstari wa 41, anasema kwamba huyo akamwona kwanza Simoni ndugu yake mwenyewe akamwambia, tumemwona Masihi, maana yake Kristo. Tuko pamoja? Maana yake neno Masihi ndio hilo Kristo, maana yake Kristo. Anasema akampeleka kwa Yesu, naye Yesu akamtazama akasema, wewe u Simoni mwana wa Yohana, naye utaitwa Kefa, tafsiri yake Petro ama jiwe. So unaweza kaona neno hilo, alafu kwa walikuwa wanajua, anasema tumemuona, tumemuona. Ukisoma mstari huo anasema huyo 41 akasema, akamwambia Simoni ndugu yake mwenyewe akamwambia tumemwona Masihi, yani Kristo. Kwa maana yake walikuwa na mtu wanamtazamia Wayahudi. Angalia hata Yohana 4:25, huyu aliyechaguliwa alikuwa anamtazamia Masihi Wayahudi, kwa walikuwa wanajua maandiko yanazungumza kuhusiana na mtu mmoja aliyechaguliwa. 4:25 kitabu cha Yohana 4:25 anasema yule mwanamke akamwambia, najua ya kuwa yuaja Masihi aitwaye Kristo, naye atapokuja yeye atatufunulia mambo yote. Yesu akamwambia, mimi ninayesema nawe ndiye. So ukiangalia hapo utaona kwamba katika maandiko watu hata mwanamke wa Samaria, katika Wasamaria walikuwa wanasubiria, walikuwa wanajua kuna Kristo. Na hili neno Kristo maana yake kimsingi sio jina. Kristo maana yake kwa kutokana na mujibu huo ina represent nini? Function ama status, kazi ama hadhi. Ndio maana akasema kwamba linahusiana na kazi ambayo mtu atafanya, task or duty. Kwa it represents a function or status, hadhi na kazi. So walikuwa wanategemea na walikuwa wanamgoja Kristo, na manabii wote walikuwa wanazungumza kuhusiana na huyu mmoja aliyechaguliwa, chosen one. Kwa Wayahudi walijua kwamba huyu mmoja aliyechaguliwa, the chosen one, si mmoja wa manabii wao walikuwa nao. In fact waliweza kumuuliza hata Yohana Mbatizaji kama yeye alikuwa ni Kristo. Kwa hiyo walikuwa wanamngojea, kulikuwa na mmoja aliyechaguliwa. Kwa manabii wanao wengi, wapakwa mafuta watu manabii walikuwa wengi tu, lakini huyo chosen one alikuwa anangojwa. Kwa hiyo Yohana anamuuliza, Yohana 1:19, wamekwenda kwa Yohana, Yohana 1:19, Yohana 1:19 anasema, na huu ndio ushuhuda wake Yohana, Wayahudi walipotuma kwake makuhani na Walawi kutoka Yerusalemu ili wamuulize, wewe unani? Naye alikiri wala hakukana, alikiri kwamba mimi siye Kristo. Wakamuuliza, ni nini basi? U Eliya wewe? Akasema, mimi siye. Wewe unabii yule? Akajibu, la. Basi wakamwambia, u nani? Tuwape majibu wale waliotupeleka. Wanenaje juu ya nafsi yako? Akasema, mimi ni sauti ya mtu aliye nyikani, nyosheni njia ya Bwana, kama vile alivyonena nabii Isaya. Na waliotumwa walikuwa wametoka kwa Mafarisayo, wakamuuliza wakamwambia, mbona basi ubatiza ikiwa wewe si Kristo wala Eliya wala nabii yule? Umeona? Kwa mambo kama hayo. Kwa Yohana akaanza kuambia sasa, yeye anawaambia mimi sio Kristo. Anasema kwamba yeye kama anasema ni sauti ya mtu aliye nyikani. Na pia Yohana kama nabii mwingine wa Agano la Kale akaanza kusema nao kuhusiana na Kristo na kile atachokifanya. Kwa anawaambia hapo, anasema mimi, anazungumza inyosheni njia ya Bwana. Anazungumza na akaanza kuambia kuhusu Kristo katika mahubiri yake. Kwa ukisikia ni hili neno maana yake Kristo sio jina, sio just a name, jina tu, lakini ni description, ni maelezo.
Ya ufahamu wa ahadi ya Mungu ya Mwokozi. Yani hiyo ni maelezo ya ule ufahamu wa ahadi ya Mungu ya Mwokozi, na ndio sababu hauwezi kaona imeandikwa verbatim kwamba umeona kabisa Kristo, Kristo imeandikwa kwenye Agano la Kale. Japo wamekuwa wakitabiri na kuzungumza juu ya huyo mmoja aliyechaguliwa ama huyo Masihi atakayekuja. Kwa haliko neno Kristo kama lilivyo katika Agano la Kale, lakini maana yake ni nini? Ni maelezo, sio jina, ni maelezo ya ufahamu wa ahadi ya Mungu ya Mwokozi. Kwa hivyo ndio sababu huwezi ukaona imeandikwa Kristo katika Agano la Kale. Kwamba sema je, kumpasa Kristo kupata mateso haya, basi utakuwa unakutana na jina humo Kristo, Kristo, Kristo ama Christos, you see. So Isaya 61:1, kitabu cha Isaya sura 61 mstari wa kwanza. Isaya 61. Isaya 61 mstari wa kwanza. Anasema, Roho ya Bwana Mungu i juu yangu, kwa sababu Bwana amenitia mafuta ni wahubiri wanyenyekevu habari njema. Amenituma ili kuwaganga waliovunjika moyo, kuwatangazia mateka uhuru wao, na hao waliofungwa habari za kufunguliwa kwao. You see that? You see that? Habari za kufunguliwa kwao, hao waliofungwa, habari za Roho ya Bwana yuko juu yangu, amenitia mafuta. Yesu alinukuu mstari katika kitabu cha Luka sura 4 mstari 18. Yesu mwenyewe akanukuu ilo andiko la nani? Andiko la Isaya kwenye kitabu cha Luka sura ile ya 4 mstari wa 18, kitabu cha Luka sura ya 4, sura ya 4 ya kitabu cha Luka, Luka 4, kitabu cha Luka sura ya 4 mstari wa 18. Roho wa Bwana yu juu yangu, kwa maana amenitia mafuta kuhubiri maskini habari njema, amenituma kuwatangazia wafungwa habari ya kufunguliwa kwao, na vipofu kupata kuona tena, kuacha huru waliosetwa, na kutangaza mwaka wa Bwana uliokubalika. Akifungua chuo akamrudishia mtumishi akaketi, na watu wote walikuwa katika sinagogi akamkazia macho, akaanza kuambia, leo maandiko haya yametimia masikioni mwenu. You see? Kwa anaambia leo maandiko haya yametimia masikioni mwenu. Maana yake Isaya alikuwa anaandika unabii. Anaandika unabii huo wa Isaya, katika Isaya 61 alikuwa anaandika kuhusu Kristo. Kwa hiyo Yesu anasema leo hii unabii huu umetimia masikioni mwenu. He states that the scripture is fulfilled in the ears. Kwa hiyo Kristo, the Christ, ni ahadi iliyoahidiwa au iliyozungumzwa katika maandiko. Alitabiriwa na manabii katika maandiko. Alikuwa kuna mtu amezungumzwa katika maandiko ambaye angekuja. Kwa hiyo manabii waliandika kuhusiana na Kristo, anasema je, haikumpasa Kristo? Anasema enyi ile Luka 24, 25, 26, 27, anasema enyi msio na ufahamu, wenye mioyo mizito ya kuamini yote waliosema manabii. Je, kwa waliosema manabii yapi? Je, haikumpasa Kristo kupata mateso haya na kuingia katika utukufu wake? Kwa manabii waliandika, walitabiri habari za Kristo. Kwa hiyo huwezi kuona neno Kristo, lakini neno Kristo inakuwa ni maelezo juu ya ufahamu ule wa nini? Wa ahadi ya Mungu. Maana watu walipofahamu ahadi ya Mungu ya wokovu, then wakajua kuna mmoja ambaye atakuja. Walikuwa wanategemea huyo mmoja atakuja, amezungumza na maandiko, huyo nani? Kristo, the one who was to come. Kwa Musa naye aliandika kuhusu Kristo aliandika kuhusiana naye huyu mtu atakayekuja katika Genesis, katika kitabu cha Mwanzo sura ya 3 mstari wa 15 tunaona ahadi ya Mungu pia kutoka Mwanzo, ahadi ya Mungu ya ukombozi kupitia huyo atakayekuja. 3:15 anasema, nami nitaweka uadui kati yako na huyo mwanamke, na kati ya uzao wako na uzao wake, huo utakuponda kichwa na wewe utamponda kisigino. Huo utakuponda kichwa na wewe utaponda kisigino. Lakini kimsingi neno hilo liko sentensi, syntax ama muundo wa sentensi hiyo vizuri inatakiwa ni kwamba nitaweka uadui katikati ya mwanaume nini, uzao wako na uzao wa mwanamke, uzao wa mwanamke, uzao wake na uzao wako, na atakuponda kichwa na kisigino pia. Kwa si kwamba uzao wa mwanamke unamponda shetani kichwa na uzao wa nyoka au wa nyoka unaponda uzao wa mwanamke kisigino. Hapana, ni kwamba yeye mwenye kuponda kichwa ndiye anayeponda na kisigino. Ikiwa kuelewa hili vizuri, basi nafikiri utaendelea kupata teachings zetu katika mafundisho mengine ambayo tumefanya katika site yetu, unaweza ukapitia. Unaweza kuelewa vizuri. Nafikiri unaweza kaangalia ukasikiliza katika ndani ya Kristo. Nafikiri tumeelezea hiyo, mwenye kuponda kichwa ndiye mwenye kuponda kisigino, na ndio maana ya huo msali, wala si kwamba shetani naye anaponda kisigino, kwa sababu katika mauti, katika kufufuka kwa Kristo ni total victory. Hakuna victory nusu, ni total victory. So kwa ukiangalia ni kwamba vizazi vingi baada ya huu nabii wa Mwanzo sura ya 3 mstari wa 15, vizazi vingi vilikuwa vinamsubiria, vinamgoja nani? Masihi huyo atakayeponda kichwa cha shetani, atakayeponda Atakaye kiponda kichwa cha shetani, atakayeponda kichwa na kisigino cha shetani. So walijua kuhusiana na Kristo aliyeahidiwa, lakini wengine hawakujua nini atakifanya na atakuwa nani, kwa sababu ya kutokuamini kwao maandiko, kama ambavyo tumeeleza hapo kabla. Lakini maandiko yalikuwa precise, yalikuwa yako accurate kabisa, yako makini kuhusiana na nini atakifanya, kiasi kwamba alipozaliwa Simeoni na Ana waliweza kukili na kutambua kwamba maandiko yametimizwa. Kwa hiyo watu wengine kutokufahamu kwamba atafanya nini haimaanishi kwamba maandiko yakuwa wazi. Ni habari ya kutokuamini tu kile ambacho manabii wamesema au wamekiandika kuhusiana na Kristo. Kwa kuna watu walielewa kwamba atafanya nini huyu Kristo atakapokuja na wengine hawakuelewa. Ninasema kwamba ni kutoka tu na swala la kutokuamini. Angalia kitabu cha Luka sura ya 2 mstari wa 25 hadi 32. Kitabu cha Luka sura ya 2 mstari wa 25, Luka 2:25 anasema hivi, 25. Na tazama, pale Yerusalemu palikuwa na mtu jina lake Simeoni, naye ni mtu mwenye haki mcha Mungu, akiitarajia faraja ya Israeli. Palikuwa na mtu jina lake Simeoni, naye ni mtu mwenye haki mcha Mungu, akiitarajia. Maanake faraja ya Israeli, maanake kuna tarajio nalo, kuna kitu anangoja ambacho kimeahidiwa, na Roho Mtakatifu alikuwa juu yake, naye alikuwa ameonywa na Roho Mtakatifu ya kwamba hataona mauti kabla ya kumuona Kristo wa Bwana. You see that? Basi akaja hekaluni ameongozwa na Roho, na wale wazazi walipomleta mtoto Yesu ndani ili wamfanyie kama ilivyokuwa desturi ya sheria, yeye mwenyewe alimpokea mikononi mwake akamshukuru Mungu akisema, sasa Bwana, wamruhusu mtumishi wako kwa amani kama ulivyosema, kwa kuwa macho yangu yameuona wokovu wako uliouweka tayari machoni pa watu wote, nuru ya kuwa mwangaza wa mataifa na kuwa utukufu wa watu wako Israeli. Kwa anataja mataifa, hapa anataja Israeli. So you can see that. Mstari wa 32 tumesoma mpaka hapo. Kwa hiyo unaona kana na 2:36 pia 36 anasema palikuwa na nabii mke jina lake Ana binti Fanueli wa kabila la Asheri, na umri wake ulikuwa miaka mingi. Alikuwa amekaa na mume miaka 7 baada ya wanawali wake, naye ni mjane wa miaka 84, aondoki katika hekalu, ila uabudu usiku na mchana kwa kufunga na kuomba. Huyu alitokea saa ile ile akamshukuru Mungu, na wote walikuwa wakiutarajia ukombozi. Umesikia? Na wote waliokuwa wakiutarajia ukombozi katika Yerusalemu akawatolea habari zake. So you see, maana yake ni kwamba ilikuwa kuna watu walikuwa wanatarajia ukombozi. Walikuwa wanajua huyo ni mkombozi. Walikuwa wanajua kabisa kwamba huyu ni mkombozi. Walikuwa wanatarajia. Kwa Ana huyu mama pia nabii, naye alikuja akamshukuru Mungu na akawapasha habari wengine kwamba Masihi yule tulikuwa tunamgoja amezaliwa. Kwa hiyo Yesu katika maelezo yake kwenye kitabu cha Luka ile sura ya 24, kwanza anafanya kwamba alifanya kwamba waweze kuona kwamba Kristo atafanya nini, yani waone Kristo na kila atakachokifanya. Ni kwamba atasafa, atateseka na kuingia katika utukufu wake. Anasema, je, kumpasa Kristo kuteseka na kuingia katika kupata mateso na kuingia katika utukufu wake? Kwa anatambulisha au anafunua yeye ni Kristo. Anafunulia kwamba yeye ni Kristo na yale aliyompata kwamba yaliandikwa tangu katika vitabu vya Mwanzo mpaka Malaki. Kwa hiyo Yesu kuwa Kristo inamtofautisha yeye kutoka katika watu wengine wote ambao wanabeba jina lake. Kwa mtu anaweza kuitwa Yesu lakini sio Yesu Kristo. Kwa Yesu Kristo, tunaposema Yesu Kristo maana tayari tunamtofautisha, tunazungumzia yule ambaye alitabiriwa kwamba atateseka na kisha ataingia katika utukufu wake. Kwa hiyo maana yake anatofautishwa. Ukisema Yesu, wakina Yesu wako wengi, lakini ukisema Yesu Kristo tayari inajulikana unazungumza juu ya nani. Kwamba Kristo kulikuwa na kitu ambacho anatakiwa kutimiza, kwamba alipaswa kuteseka na kuingia katika utukufu wake. Hii inaelezea maana yake nini? Inaelezea mateso yake na kufufuka siku ya tatu. Unaposema kupata mateso yake na kuingia katika utukufu wake, maana yake ni kuteswa au kufa, kuzikwa, alafu kufufuka kwake siku ya tatu. Kule kufufuka kwake siku ya tatu ndio kunaelezea kuingia katika utukufu wake. Kwa ukisoma katika Luka ile sura ya 24 mstari 44, 45, 46, sura Luka sura 24, kitabu cha Luka sura 24 mstari 44, 45, 46 kama tulivyosoma hapo awali, anasema kisha akamwambia, hayo ndio maneno yangu niliyowaambia nilipokuwa nikali pamoja nanyi. Maana kabla Kristo hajakufa akazikwa na kufufuka, anasema aliwaambia ya kwamba ni lazima, alikuwa anawafundisha ya kwamba ni lazima yatimizwe yote niliyoandikiwa katika Torati ya Musa. Kwa ina maana habari za Yesu kufa, kuzikwa na kufufuka sio mpya, ziliandikwa na kuelezewa. Ilikuwa ni unabii wa maandiko ya Agano la Kale mwanzo mpaka mwisho, mwanzo mpaka Malaki, katika Torati ya Musa na katika Na Zaburi. Ndipo akawafunulia akili zao wapate kuelewa na maandiko. Akawaambia ndivyo ilivyoandikwa kwamba Kristo atateswa na kufufuka siku ya tatu. Umeona hicho kitu eh? Kwa hiyo ukiangalia huwezi kuona maandiko haya yakiwa yanasema hivyo Kristo atakufa na nini. Maana yake ni kwamba unaposoma maandiko ya Mwanzo mpaka Malaki, conclusion utakayofikia ni kwamba Kristo atateswa na kufufuka siku ya tatu. Maana yake maandiko yanasoma pamoja. Huwezi kumuona Kristo kwa kunyofoa nyofoa, lakini unaposoma vitabu vile vya Musa na manabii pamoja, unapata message hiyo kwamba vinazungumza kwa habari ya Kristo na kwamba vinazungumza pia kwamba atateswa na kisha kuingia katika utukufu wake. Mstari wa 47 anasema pia kwamba imeandikwa kwamba na kwamba mataifa yote watahubiriwa kwa jina lake habari ya toba na ondoleo la dhambi kuanza tangu Yerusalemu. Kwa hiyo yote maana yake ipo katika maandiko ya Agano la Kale. Kwa kimsingi ni nini? Yesu amefundisha ufufuo wake kutoka katika maandiko ya Agano la Kale. Kama amefundisha ufufuo wake, yani kile kilichotokea kwake alipofufuka, amefundisha kama utimilifu wa maandiko ya Agano la Kale, yani kile ambacho kimeandikwa kuhusu yeye. Kwa maana yake katika vitabu vya Agano la Kale ama Mwanzo mpaka Malaki, maana yake kuna kuzungumzwa kwa mpango wa Mungu wa kuwa ndani ya mtu. Yani kuna foretelling, yani kutabiriwa, maana yake kinazungumzwa kitu ambacho kinatokea, kinazungumzwa kitu kinatokea baadaye. Kwa kuna kuzungumzwa kabla mpango wa Mungu wa kuwa ndani ya mtu, kama ambavyo tumekuwa tuna study katika masomo ambayo tunasoma ambayo tumelimaliza. Nimesema kwamba unaweza ukalitafuta hapo mwanzo kuelezea Yesu ni Mungu, in the beginning explaining Jesus is God. Unaweza ukatafuta hiyo series kwamba mpango wa Mungu toka mwanzo ni kuwa ndani ya mtu. Kwa maana yake utimilifu wake upo katika nini? Katika mauti na kufufuka kwa Kristo. Kwa hakuna wakati ambapo Mungu amekaa ndani ya mtu isipokuwa katika ufufuo wa Kristo. Kwa the resurrection. Hebu tuangalie kidogo huu ufufuo wa Kristo, kwa sababu kimsingi huwezi kuelewa maandiko kama hujaelewa ufufuo. Ufufuo unakuwa ni ufunguo wa kuelewa maandiko matakatifu. Resurrection is key to understanding the word, the scriptures. Kwa mtu anapaswa kuweza kufahamu kuhusu ufufuo, kwa sababu usipofahamu vizuri kuhusu ufufuo basi huwezi kuelewa maandiko yote ya Agano la Kale. Kimsingi unaweza kuwa unaona mle mambo ya pesa, biashara na vitu vingine kama hivyo, kuoa, kuelewa na mambo mengine mengine tu, lakini ufufuo unaweza kusaidia wewe kuligawa vizuri neno la kweli ama kulitumia kwa halali neno la Kristo. Kwa tukianza kuangalia katika habari ya ufufuo, utaona kwamba Mungu ndani Musa katika maandiko yake ya Agano la Kale, ya kitabu cha Mwanzo, samahani nimekosea kusema maandiko ya Agano la Kale. Musa katika kuandika kwake kitabu cha Mwanzo anaandika kuhusiana na Abraham, na ama tuseme Abraham pamoja na kile ambacho Mungu aliweza kusema naye. Anaandika kuhusiana na Abraham na kile ambacho Mungu aliweza kusema naye. Kitabu cha Kutoka sura ile ya 6 mstari wa 3. Kitabu cha Kutoka sura ile ya 6 mstari wa 3. Kutoka sura ya 6. Kutoka sura ya 6 mstari wa 3, 6:3. Anasema nami nilimtokea Ibrahimu na Isaka na Yakobo kama Mungu Mwenyezi, bali kwa jina langu Yehova sikujulikana kwao. Kama Mungu Mwenyezi, bali kwa jina langu Jehova sikujulikana kwao. Sikujulikana kwao. Unto Jacob by the name of God I'm Almighty. Of course by God Almighty. Kwa sababu ile the name katika KJV imewekwa italicized, manake watafsiri waliongezea. Kwa and unto Jacob by what? God Almighty, but by my name Jehovah was I not known to them. By my name Jehovah was I not known. Sikujulikana kwa jina la Yehova. Kwa ukiangalia hii anasema sikujulikana kwao, was I not known to them. Inazungumzia ufunuo kwamba hawakuwa na haikuwa revelation, hawakupewa revelation hii. That is, yani revelation kwamba Abrahamu, Isaka na Yakobo waliokuwa nayo. Kwa wao walikuwa wanamfahamu Mungu kama God Almighty. Mungu Mwenyezi, kwenye Kiswahili anasema kama Mungu Mwenyezi, God Almighty, lakini sikujulikana kwao kama Yehova. Sasa hebu tuangalie haya mawasiliano ya Mungu aliyokuwa nayo na watu kama Abraham. Tuanze na Abraham, tutaangalia na watu wengine wawili. Tuangalie mawasiliano ambayo Mungu alikuwa nayo. Alikuwa na communicate nini Mungu na Ibrahim? Historically tunafahamu kabisa kwamba kihistoria kwamba Mungu alisema na Ibrahim, na wakati huo jina lake lilikuwa linaitwa kabla ya Ibrahim ilikuwa nini? Abraham. Hebu tuangalie pale Mwanzo 12:1. Mwanzo 12:1. Alikuwa na jina la kwanza alafu akapewa jina la pili. Hebu tuangalie Mwanzo 12, Mwanzo 12. Bwana akamwambia Abraham. Kwa alikuwa anaitwa Abraham. Abraham, toka wewe katika nchi yako na jamaa zako na nyumba ya baba yako, uende mpaka nchi nitakao kuonyesha, nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa na kukubariki.
Na kulikuza jina lako, nawe uwe baraka, nawe nami nitakubariki, nitawabariki wakubarikio, nawe akulaanie nitamlani, na katika wewe jamaa zote za dunia watabarikiwa. Basi Abrahamu akaenda kama Bwana alivyomwamuru, Lutu akaenda pamoja naye. Na Abrahamu alikuwa mtu wa miaka 75 alipotoka Harani. So you can see anaitwa Abraham hapo, na Mungu anasema naye, na ahadi inazungumzwa kwake kwamba atamfanya kuwa taifa kubwa na atambariki na kumfanya taifa kubwa na mataifa atabarikiwa kwa yeye. Tuko pamoja, jamii zote za dunia zitabarikiwa. Kwa hiyo ni ahadi ambayo Mungu amempa Abraham. Amempa Abraham. Ikarudiwa, akairudia hiyo ahadi katika Mwanzo 15:1 mpaka 6. Mwanzo 15:1 mpaka 6, Mungu anarudia ahadi yake. Baada ya mambo hayo neno la Bwana likamjia Abraham katika njozi likinena, usiogope Abraham, mimi ni ngao yako na thawabu yako kubwa sana. Abraham akasema, Bwana Mungu, utanipa nini nami naenda zangu hali sina mtoto, na atakayeimiliki nyumba yangu ni huyu Eliezer Mdameski. Abraham akasema, tazama, hukunipa uzao, na mtu aliyezaliwa nyumbani mwangu ndiye mrithi wangu. Nalo neno la Bwana likamjia likinena, huyu hatakurithi, bali atakayetoka katika viuno vyako ndiye atakayekurithi. Akamleta nje akasema, tazama sasa mbinguni, kazihesabu nyota kama ukiweza kuzihesabu. Akamwambia, ndivyo utakavyokuwa uzao wako. Akamwamini Bwana, naye akamhesabia jambo hili kuwa haki. Kisha akamwambia, mimi ni Bwana niliyekuleta kutoka Uru wa Wakaldayo, nikupe nchi hii ili urithi. Kwa unaweza ukaona kwamba anampa ahadi ya uzao, na hii haikuwa na maana ya watoto katika jinsi ya mwili, uzao kama nyota za angani, hapana. Kwa ukiona hapo unaweza kaona kabisa kwamba asa akamwamini Bwana na Mungu akamhesabia kwamba ni haki. Kwa maana Mungu alimhesabia kwamba ni haki sadaka. Akamwamini amani, ile neno la amani, amani, akamwamini Bwana na Mungu akamhesabia kwamba ni haki sadaka, to put things right, kwamba ni sawa, yuko sawa. Ukiangalia tena katika kitabu cha Mwanzo sura ya 17 utaona pia mstari wa 4 na 5, Mungu anasema na Ibrahim, anasema na Ibrahim tena, anasema naye, mimi agano langu nimefanya nawe, nawe utakuwa baba wa mataifa mengi, na wala jina lako hutaitwa tena Abraham, lakini jina lako litakuwa Ibrahim, kwani nimekuweka uwe baba wa mataifa mengi, the father of many nations, many nations. Ukiangalia hiyo ahadi kwenye mstari wa 4 ni many nations, mataifa mengi, mataifa mengi. Baba wa mataifa, sasa mimi agano langu nimefanya nawe, nawe utakuwa baba wa mataifa mengi. So sio taifa moja, mataifa mengi. Angalia msisitizo kwenye mstari wa 4, mataifa, na 5, mataifa mengi. Alafu ukumbuke tena ametumia mataifa mengi kwenye Mwanzo 12:3, nitakufanya kuwa taifa kubwa. Kwa mataifa mengi, taifa kubwa. Kwa kile ambacho Mungu anakisema kilikuwa ni kitu hicho hicho katika wakati tofauti kwenye maisha yake. Mungu amekuwa na communicate jambo lile lile. Wakati ambapo watu wanakuwa nafikiri kwamba anazungumza kuhusu Isaka, lakini kabla ya Isaka, kabla ya ahadi ya mwana na nini, Mungu amekuwa anazungumza naye ahadi hiyo hiyo ya kuwa baba mataifa mengi kuanzia Mwanzo 12, Mwanzo 15 na Mwanzo 17. Mara tatu ahadi ya Mungu imekuwa reiterated, amerudia kwa Abraham akizungumza maneno yale yale, baba wa mataifa mengi. Angalia kitabu cha Luka sura ya kwanza mstari wa 72. Utaona kwamba Zakaria katika akaunti hii anazungumza kuhusiana na ahadi iliyofanywa kwa Ibrahim. Kitabu cha Luka sura ya kwanza mstari wa 72. Kitabu cha Luka Mtakatifu. Yes, sura ile ya kwanza mstari wa 72, sura ya kwanza ya Luka mstari wa 72 anasema hivi: ili kuwatendea rehema baba zetu na kulikumbuka agano lake takatifu. Kwa agano lipi alilofanya maana na Ibrahimu? 73, hapo ulipomwapia Ibrahimu baba yetu ya kwamba atatujalia sisi tuokoke mikononi mwa adui zetu na kumwabudu pasipo hofu. Kwa maana yake ina maana ilikuwa inajulikana kwamba ahadi ya hiyo ya kwa Ibrahimu ilikuwa ni ya kuokoa, ni ya kuokoa. Ukiangalia 77 anasema uwajulishe watu wake wokovu katika kusamehewa dhambi zao. Kwa maana yake inahusisha na msamaha wa dhambi, inahusisha na kuokolewa kutoka katika dhambi. Kwa haikuwa habari ya kuwa na watoto wengi katika mwili, ilikuwa ni habari ya mzao wa Ibrahimu, yani Kristo Yesu ambaye ataokoa ulimwengu, au ambaye kwa yeye Mungu atatimiza ahadi ya yeye kuwa ndani ya mtu, roho wake kuwa ndani ya mtu, ambao ni utakaso wa mtu, ambao ni msamaha wa dhambi, ambao ni uzima wa milele. Kwa mwandishi wa Ibrania pia na Paulo wote pia wanazungumza, wanatia msisitizo huo huo kwa habari ya ahadi iliyofanywa kwa nani? Kwa Ibrahim. Angalia kitabu cha Ibrania sura ya 6 mstari wa 13, kitabu cha Ibrania sura ya 6 mstari wa 13 hadi wa 15. Kitabu cha Ibrania, where are you? Ibrania sura ya 6 mstari wa 13 hadi 15.
Anasema hivi, kwa maana Mungu alipompa Ibrahimu ahadi, kwa sababu alikuwa hana mkubwa kuliko yeye mwenyewe wa kumwapa, aliapa kwa nafsi yake akisema, hakika yangu kubariki nitakubariki na kuongeza nitakuongeza. Na hivyo kwa uvumilivu akaipata ile ahadi. Kwa uvumilivu akaipata ile ahadi. Anasema kwamba he endured, alivumilia akaipata ile ahadi. Na hapo mwandishi wa Ibrania amekoti kutoka Mwanzo 22, amekoti, amenukuu kuanzia Mwanzo, kutokea Mwanzo 22 mstari wa 16. Ibrania, mwandishi wa Ibrania anaandika kutokea kitabu cha Mwanzo sura ya 22, Mwanzo sura ya 22 mstari wa 16 na wa 17, mstari wa 16 na wa 17, 22 mstari wa 16 na wa 17. Anasema, akasema, nimeapa kwa nafsi yangu, asema Bwana, kwa kuwa umetenda neno hili, wala hukunizuilia mwanao wa pekee, katika kubariki nitakubariki, na katika kuzidisha nitauzidisha uzao wako kama nyota za mbinguni na kama mchanga uliopo pwani, na uzao wako utamiliki mlango wa adui zako. Umeona hiyo kitu? Maneno hayo. Hii ilikuwa ni wakati ambapo Ibrahimu au Abraham katika KJV amekwenda katika mlima Moria kuweza kumtoa Isaka kama sadaka. Ndipo ambapo maneno haya baadaye kwenye mstari wa 16 na 17 yalizungumzwa na Mungu. Ukisoma mstari wa kwanza hadi wa ngapi? Ukisoma mstari wa kwanza kitabu cha Mwanzo mpaka wa 14 nyuma, utaona ya kwamba Ibrahimu alichukua mtoto wake akaenda naye mlimani. Mwana wake wa pekee huyo akaenda naye mlimani na akaenda pale, na mtoto alimuuliza kwamba baba, tuna kuni, tuna kiberiti, tuna moto manake, na lakini hatuna mwana kondoo. Na Ibrahim anamwambia mwanae kwamba katika, anamjibu of course, anamjibu kwamba Bwana atajipatia. Mstari ule wa 7, 22 7, anamjibu, anasema kwamba Isaka akasema na Ibrahim baba yake akinena, babangu, naye akasema mimi hapa mwanangu. Akasema tazama moto upo na kuni zipo, lakini yuko wapi mwana kondoo wa sadaka ya kuteketezwa? Ibrahim akasema Mungu atajipatia mwana kondoo kwa hiyo sadaka mwanangu. Ukienda ule mstari wa 14 anasema baada ya kuwa malaika amemwonyesha mwana kondoo aliyekuwa amekaa pale, Ibrahim akapaita mahali hapo Yehova ile. Yani labda nisome kuanzia 12, siashumu watu wanajua historia. Ndipo malaika wa Bwana akamwita kutoka mbinguni akasema, Ibrahimu, Ibrahimu, naye akasema mimi hapa. Akasema usimnyoshee kijana wako mkono wako, wala usimtendee neno, kwa maana sasa ninajua kuwa unamcha Mungu, iwapo kunizuilia mwanao wa pekee. Ibrahimu akainua macho yake akaangalia, na tazama, kondoo mume yuko nyuma yake. Kwa kukuwa na kondoo ambaye ni utoaji wa Mungu mwenyewe, sio aliyekuja naye, amenasa pembe zake katika kichaka. Basi Ibrahimu akaenda akamtoa huyo kondoo, akamtoa sadaka ya kuteketezwa badala ya mwanao. Ibrahimu akapaita anasema Ibrahimu akapaita mahali hapo Yehova ile, kama watu wasemavyo hata leo, katika mlima wa Bwana itapatikana. Kwa hiyo hii mwandishi wa Ibrania anaandika kuhusu hili tukio pia katika Ibrania 11:17 mpaka 18. Ukitaka ndio hapo unaweza kufahamu vizuri kwamba Musa hakuwa anaandika story tu, ilikuwa ni injili katika biography ya watu kwenye kitabu cha Mwanzo. Maana kitabu cha Mwanzo ni kama biography, ni historia za maisha ya watu, ni injili kupitia historia za maisha ya watu. Musa anaandika gospel, anaandika ahadi ya Mungu ya ukombozi, ahadi ya Mungu ya ufufuo. Kwa tunaona ufufuo ukielezewa katika maandiko ya Musa kwa kile ambacho Mungu alikuwa anasema na Ibrahimu. Kwa Ibrania 11 mstari wa 17 hadi 18, 17 hadi 18 anasema hivi: kwa imani Ibrahimu alipojaribiwa akamtoa Isaka awe dhabihu, na yeye alizipokea hizo ahadi, aliyezipokea hizo ahadi alikuwa akimtoa mwanawe mzaliwa pekee, naam yeye aliyeambiwa katika Isaka uzao wako utaitwa, akihesabu ya kuwa Mungu aweza kumfufua hata kutoka kuzimu, akampata tena kutoka huko kwa mfano. So you see, kwa manake ile ilikuwa ni mfano. Manake shule iliyokuwepo mlimani pale ni shule ya resurrection. Mungu alikuwa anamfundisha na Ibrahimu na habari ya ufufuo. Kwa Ibrahimu alikuwa na testi kile ambacho Mungu ameambiwa, ana kipractice kile ambacho Mungu amemwambia, na anaona Mungu anamwambia, akamwamini Mungu kwamba aweza kumrejesha hata kutoka kuzimu. 18 pale anasema akihesabu kuwa Mungu aweza kumfufua hata kutoka kuzimu, akampata tena huko kwa mfano. Umeona hicho kitu eh? So ukiangalia hapa utajua kwamba hii sio story inayohusiana na Isaka, kwa sababu it's a figure, ni lugha ya picha. Amesema kwa mfano, mstari wa 19, na neno mfano hapo katika neno la Kigiriki parabole, ambalo linamaanisha similitude, something symbolic, kitu ambacho kinafanana, yani kitu ambacho ni ishara ya kitu kingine. Kwa maana yake iko na wazi kabisa kwamba Mungu alichokuwa ana communicate, alikuwa ana communicate, Rithisha mpango wake, au tunaweza kusema alikuwa anafanya commitment, anaweka ahadi kwa Ibrahim ya kwamba hakika yake atafufua mzao wake, atamfufua Kristo, atamfufua Yesu Kristo, au atamfufua Kristo. Kwa Waebrania 11:3, ndio maana unaona kwenye kitabu cha Ibrania sura ya 11 mstari wa 3, 11:3 anakuwa anasema kwamba kwa imani tunafahamu ya kuwa ulimwengu uliumbwa kwa neno la Mungu, hata vitu vinavyoonekana vikufanywa kwa vitu vilivyo dhahiri. Sasa maneno hayo unaweza kufikiria nazungumzia ulimwengu, miti na mawe. Hapana. Ni haya mambo ambayo tunataka kusema kwamba vitu vilikuwa vya arranged, vilikuwa arranged hivyo kwa neno la Mungu. Kwa Mungu, ni Mungu aliyekuwa ana communicate, aliyefanya ahadi. Ni Mungu aliyefanya ahadi, commitment kabla ya wakati kwa Ibrahim. Kwa naweza kusema hii ikaelezewa kama ahadi aliyofanya kwa Ibrahim na mwandishi kwenye kitabu kile tumesoma pale 6:13. 6:13 tumesoma kitabu cha Ibrania 6:13 akielezea kwamba Mungu aliapa, aliapa nini? Aliapa atamfufua Kristo. 6:13 anasema kwa maana Mungu alipompa Abrahamu ahadi, kwa sababu alikuwa hana mkubwa kuliko yeye mwenyewe, na kumwambia aliwapa kwa nafsi yake akisema, hakika yangu kubariki nitakubariki na kuongeza nitakuongeza. Huko kuongezeka ni wapi? Ni katika ufufuo wa Kristo. Multiplication ya wana wengi wanaofikia utukufu ni katika ufufuo wa Kristo. Kwa hiyo ilikuwa ni ahadi ya Mungu, ni ahadi ya Roho katika ufufuo wa Kristo. Ahadi ya Mungu, Mungu aliweza kuweka commitment kwamba atafanya ahead of time. Inaitwa ahadi ya Mungu kwa Ibrahim, na anasema alimwapia Ibrahim. Kwa swali la msingi linakuwa ni hivi. Okay, ni nini ambacho Mungu aliwasiliana na Ibrahim? Au ni ahadi gani ambayo huyu Ibrahimu alivumilia hata kuipata? Ili tuieleze vizuri. Anasema kwamba mstari wa 19 kitabu cha Ibrania sura ya 11, 11 19 Ibrania 11 19 11 19 11 19 Ibrania anasema kwamba akihesabu ya kuwa Mungu aweze kumfufua hata kutoka kuzimu, akampata tena kutoka huko kwa mfano. You see that? Kwa Ibrahim, nini ambacho Ibrahimu aliamini? Aliamini kwamba Mungu aweza kumfufua au Mungu atamfufua kutoka kwa wafu. Kwa Abraham aliamini Mungu atafufua kutoka kwa wafu. Tuko pamoja? Na definitely sio Isaka, kwa sababu katika point hiyo Isaka alikuwa hajakufa kabisa. Unaaminije kwamba atamfufua wakati hajafa? Kwa hiyo haikuwa habari ya Isaka, ilikuwa kwa habari ya uzao ambao unazungumzwa, na ni uzao gani? Ni uzao ambao ni Kristo. Mwanzo 22:12, utaona pale anachokisema kwamba usiweke mkono juu yake, nimejua kwamba unamcha Bwana kwa sababu kunidhiria mwanao. Kwa maana yake mtoto ama Isaka alikuwa hajakufa. Kwa maana yake hii scenario ilikuwa ni symbolic, ilikuwa ni lugha ya picha ama ni ishara, ni tukio ambalo lilitumika kumfundisha Abrahamu ufufuo wa Kristo. Angalia maneno ya Ibrahimu kwenye mstari wa 8 na wa 14 ya kitabu cha Mwanzo sura ya 22 tuko nasoma. Sura 22 kitabu cha Mwanzo sura 22, Mwanzo sura 22, where are you? Mwanzo 22, Mwanzo 22 mstari wa 8, 22 Mwanzo mstari wa 8, Mwanzo 22 mstari wa 8 anasema pale ambapo baada ya Isaka kuwa amemuuliza kwamba tuna kila kitu lakini mwana kondoo. Ibrahim akasema Mungu atajipatia mwana kondoo kwa hiyo sadaka mwanangu. Mungu atajipatia mwana kondoo kwa hiyo sadaka mwanangu. Alafu 14 Ibrahim akapata mahali hapo Yehova Yire, kama watu wasemavyo hata leo, katika mlima wa Bwana itapatikana. Maana yake ni nini? Maana yake Mungu nani, Ibrahim alifahamu kwamba ni Mungu ameahidi kutoa yeye. Jehova Yire, of course neno compound, neno mawili Yehova Yire, ni neno mawili katika Kiebrania ambalo linamaanisha Yehova anaona mbali, anaona mbele, yani Yehova foresees and provides au makes provision, na anafanya utoaji. Yehova anaona mbele na anafanya utoaji. Jehovah foresees and provides or makes provision. Provision gani? Mwana kondoo. Kwa alipokuwa anasema kwamba Bwana mwenyewe, mstari wa 8 anasema kwamba Ibrahim akasema Mungu atajipatia mwana kondoo kwa hiyo sadaka mwanangu. Maana yake dhabihu ama sadaka ni Mungu anatoa. Kwa akapaita mahali pale Yehova ile katika mlima wa Bwana itapatikana, anasema lakini ni kwamba Yehova foresee, yani Jehova ametazamisha mbele au ameona mbele na atatoa, atafanya provision, atafanya utoaji. Kwa God himself ni kama kusema kwamba Mungu mwenyewe atatoa mwana kondoo wa sadaka. Mungu mwenyewe atatoa mwana Kondoo wa sadaka. Kwa maana yake ni ahadi. Kwa haya maneno yalikuwa ni maneno ya Ibrahimu. Kwa sababu gani? Yaani Ibrahimu ni nabii na maneno haya yalikuwa ya kinabii kwamba Mungu atatoa sadaka. Kwa Mungu alikuwa anamuonyesha Ibrahimu kuhusiana na future baadaye, na response ya Ibrahimu ilikuwa ni nini? Ilikuwa ni imani. Tumeona hivyo kwenye kitabu cha Ibrania 11:3 na tumeona mstari wa 16 na 17 kwamba alimwamini Mungu. Kwa Mungu alikuwa ana affirm, anathibitisha ahadi yake kwa Ibrahimu. Okay. So ilikuwa ni ufufuo wa nani ambao Mungu aliweza communicate ama kuwasilisha kwa Ibrahimu? Je, ni ufufuo wa Isaka? Tumesema hapana, kwa sababu Isaka alikuwa hajafa. Kwa hiyo huwezi kuzungumzia kwamba ufufuo ni wa Isaka wakati Isaka hajakufa. Kwa Ibrania sura ya 6 mstari wa 15 hadi wa 17, 6:15 hadi 17, tuseme hadi twende hadi 10 hadi 20. Ibrania sura ya 6, Ibrania sura ya 6. Kitabu cha Ibrania sura ya 6, Ibrania sura ya 6 mstari ule wa 16, mstari wa 16 tunaweza kuanzia pale. Maana mwanadamu wapa kwa yeye aliye mkuu kuliko wao, na kwa wao ukomo wa mashindano yote ya maneno ni kiapo kwa kuyathibitisha. Katika neno hilo Mungu akitaka kuwaonyesha zaidi sana walithio ile ahadi, jinsi mashauri yake asivyoweza kubadilika, alitia kiapo kitakatifu, ili kwa vitu viwili visivyoweza kubadilika, ambavyo katika hivyo Mungu hawezi kusema uongo, tupate faraja iliyo imara, sisi tuliokimbilia kuyashika matumaini yale yawekwayo mbele yetu, tulionayo kama nanga ya roho yenye salama, yenye nguvu, yaingiayo hata mle mlimo ndani ya pazia, alimoingia Yesu kwa ajili yetu, mtangulizi wetu, amekuwa kuhani mkuu hata milele kwa mfano wa Melkizedeki. Anaitwa Forerunner, mtangulizi. Na neno neno hapo mtangulizi ni ile neno prodromos, prodromos, P R O D R O M O S, P R O D R O M O S, prodromos, ambalo linamaanisha mtu anayetangulia kuweza kuandaa aidha njia ama mahali, the ground, who goes ahead to prepare the ground or a founder. Anakuwa mwanzilishi, maana yake ni mwanzilishi, mtu anayetangulia mbele kuandaa ground kwanza, mambo yakae sawa. Mstari wa 20 anasema alimoingia Yesu kwa ajili yetu. Jesus entered in, made a high, akafanywa kuwa kuhani mkuu kwa mfano wa Melkizedeki. Of course mwandishi hapa anakoti Zaburi ya 110 mstari wa 4, hapo anasema kwamba Bwana aliapa, anasema kwamba wewe ndiye kuhani mkuu kwa mfano wa Melkizedeki. Na huo ndio utimilifu uliotokea katika nini? Ufufuo wa Yesu. Huu utimilifu wa Yesu kwa kuhani mkuu kwa mfano wa Melkizedeki ni katika ufufuo wa Kristo. Kwa maana yake ni kwamba ahadi zinenwa katika Mwanzo, toa kitabu cha Mwanzo juu ya habari ya ufufuo, lakini zilitimia katika ufufuo wa Kristo. Yesu kuwa kuhani kwa mfano wa Melkizedeki ni katika ufufuo wa Kristo. Kwa hiyo tukio lile la Mwanzo 22 ilikuwa ni kumfundisha Abraham ama Ibrahim kuhusu ufufuo wa Kristo na kutukuzwa katika mkono wa kuume wa Baba, au na kuinuliwa kwake katika mkono wa kuume wa Baba. Yaani maana yake nini? Mungu alifanya ahadi na akaitimiza hiyo ahadi katika mwanawe. Ibrania 6:17 hadi 18 tumesoma kwamba 17 18 anasema kwamba katika neno hilo Mungu akitaka kuwaonyesha zaidi sana walifia ile ahadi, jinsi mashauri yake yasivyoweza kubadilika, alitia hapo katikati, ili kwa vitu viwili visivyoweza kubadilika, ambayo katika hivyo Mungu hawezi kusema uongo, tupate faraja iliyo imara, sisi tuliokimbilia kuyashika matumaini yale yaliyoko mbele yetu, tulionayo kama nanga ya roho yenye salama na yenye nguvu, yaingiwa hata mle ndani ya pazia. Kwa hiyo Ibrahimu aliahidi, aliamini katika ahadi ambayo ilikuwa baadaye, itimia baadaye, na hivyo akavumilia hata mwisho ili kuipata hiyo. Lakini ukiangalia, kumbuka kwamba Yesu alieleza katika kitabu cha Yohana, na kama unakumbuka tulijifunza hapo, Yesu alieleza katika kitabu cha Yohana, ya Yohana sura ya 8 mstari wa 56 kuhusiana na tukio la mlima Moria ambapo Ibrahimu alikuwa na mwanaye pale Isaka kumtoa sadaka. Kitabu cha Yohana sura ya 8 mstari wa 56. Kitabu cha Yohana sura ya 8 mstari wa 56, 8:56. Tumejifunza hii scripture katika somo lile hapo mwanzo, 8:56, 8:56, 8:56, kitabu cha Yohana 8:56. Sasa Ibrahim baba yenu aliishangilia kwa vile atakavyoiona siku yangu, naye akaiona akafurahi. Your father Abraham rejoiced to see my day, and he saw it and was glad. Kwa maana yake Ibrahim anaelezewa kwamba aliiona siku ya Yesu. Obviously Yesu hapa anazungumzia Tukio la mlima Moria, ambapo iko wazi katika maneno yake kwenye kitabu cha Mwanzo 22:8 na 14 kwamba Mungu mwenyewe Ibrahimu anasema atajipatia mwanakondoo. Kwa hiyo maana yake ni kwamba, na akapaita mahali pale akamwita Mungu Yehova Yire, maana yake Bwana mtoaji anayetazama mbele afu anatoa mwenyewe, anatoa mwenyewe, ana provide dhabihu. Kwa hiyo Yohana nabii anamuelezea kama mwanakondoo wa Mungu. Nafikiri tunafahamu Yohana na Yohana Mbatizaji anamuelezea Yesu kama mwanakondoo wa Mungu, akielezea dhabihu kwa ajili ya dhambi. Kwa Mungu aliposema kwamba Ibrahimu aliposema kwamba Mungu atajipatia mwanakondoo kwa ajili ya sadaka, na Ibrahimu alipomwita Yesu kwamba alipomwita Mungu Yehova Yire kwamba Mungu anayetazama mbele na kutoa au na kutoa mwanakondoo kwa sadaka, manake ndio maneno ambayo Yohana anayatumia, anatumia, anamuita Yesu, anasema anamuita Yesu mwanakondoo wa Mungu, akielezea dhabihu ya Yesu ya dhambi. Kwa anasema tazama, anasema siku iliyofuata amuona Yesu anakuja, akasema tazama mwanakondoo wa Mungu aichukue dhambi ya ulimwengu. Yohana 1:29, aichukue dhambi ya ulimwengu. Kwa hiyo anasema Ibrahimu alifurahia siku yangu, aliiona siku yangu akaifurahia. Ibrahimu aliiona siku yangu akaifurahia. Kwa ilikuwa siku gani? Maana Ibrahimu aliona siku ya ufufuo. Siku, ni wakati gani? Alipokuwa katika mlima Moria, katika ile shule nzuri kabisa, au Mungu akamuonyesha utoaji wake. Alimuonyesha ufufuo wa Kristo. Aliiona siku ya Kristo, aliona ufufuo wa Kristo akafurahia. So Ibrahimu aliamini katika ufufuo wa Kristo. Ibrahimu aliamini katika nini? Ufufuo wa Kristo. Aliamini katika ufufuo wa Kristo. Ibrahimu aliamini katika ufufuo wa Kristo. Kwa anasema Ibrahimu aliona siku yangu akaifurahia. Haleluya. Kwa ni nini ambacho Mungu alimwahidi nini Ibrahimu? Alimwahidi nini? Ufufuo, kwamba atamfufua Kristo. Ibrahimu aliamini ufufuo, na katika kuamini huko basi akawa amehesabiwa haki. Katika ufufuo ndiko kuna mataifa mengi, ndiko kuna baraka ya mataifa. Kwenye ufufuo ndipo pana kuachilia roho, kuna kuachilia roho, kuna kuachiliwa roho. Angalia kile kitabu kwa mfano cha Galatia. Watu wengi wanafikiri kwamba inapozungumzwa ahadi ya Ibrahim ni kwa habari ya kumiliki mashamba, nchi, ardhi, majumba na nini, lakini ahadi ya Ibrahimu haikuwa hivyo. Haya yalikuwa ni maneno yameandikwa katika coded language, yanahitaji kuelezewa. 3:14. 3:14 wa Galatia anasema, tuanze 13. Kristo alitukomboa katika laana ya torati, kwa kuwa alifanywa laana kwa ajili yetu, maana imeandikwa, amelaaniwa kila mtu angikwaye juu ya mti, ili kwamba baraka ya Ibrahimu iwafikirie mataifa katika Yesu Kristo. Kwa baraka ya Ibrahimu ilikuwa inafikiriaje mataifa katika Yesu Kristo? Anasema tupate kuipokea ahadi ya Roho kwa njia ya imani. Kwa Mungu alimwahidi nini Abraham? Ahadi ya Mungu kwa Ibrahimu ilikuwa ni Roho Mtakatifu. Na huyo Roho Mtakatifu maana yake ni katika ufufuo wa Kristo. Maana yake alimwahidi ufufuo wa Kristo, kwa sababu katika ufufuo wa Kristo ndipo ambapo Roho anaachiliwa. Mungu anakaa ndani ya watu, Mungu anakaa ndani ya mtu. Kwa hiyo tunaona toka mwanzo Mungu anasema kutoka Mwanzo 3, anasema kutoka Mwanzo 1:3, tunakwenda hata kwa Ibrahimu 12, 15, 17 na 22, sura zote hizi anamwahidi mataifa maongezeko, kuzidisha uzao wake. Uzao unazidishwa katika ufufuo wa Kristo, ambapo wana wengi wanafanyaje? Wanafikiria utukufu. Kwa nini? Kwa mauti, kuzikwa na kufufuka kwa Kristo Yesu. Kwa Roho anapotolewa, waamini wote wanapokea Roho, wanakuwa wana wa Mungu, maelfu maelfu, mamilioni ya watu, mataifa mengi. Anasema kwa wewe, anasema nitakufanya kuwa baba mataifa. Baraka kwa wewe mataifa yatabarikiwa. Tunabarikiwa nini? Amesema ahadi hiyo ili tufikie mataifa, tupokee baraka ya Ibrahim ni nini? Roho Mtakatifu. Haleluya. Basi ni muhimu kwa sababu anasema kuna kitu hapa anasema tumekiona katika Yohana 8:56 ambapo anasema Ibrahimu alifurahia siku yangu. Tutakuja kuangalia hapa tunapoangalia sehemu ya pili ya jina la Yesu somo hili. Tutakuja kuangalia hapa anasema Ibrahimu alifurahia siku yangu. Siku yangu, siku ipi ambayo Ibrahimu aliiona na akaifurahia? Maana anasema akaiona akaishangilia. Japo tumezungumza kwa kifupi tukasema kwamba Ibrahimu alifundishwa katika ule mlima. Yesu alikuwa anazungumzia, analifaa kile kitendo ambacho kilitokea katika ule mlima ambapo Ibrahimu aliona Mungu akitoa sadaka, aliona kama anasema alimwamini Mungu kwamba aweza kumfufua hata kutoka kwa wafu. Tumesoma kwenye Ibrania ile 11 kuanzia mstari wa 17 hadi 18 kwamba Ibrahimu alimwamini Mungu kwamba aweza kumrejesha hata kutoka kwa wafu kwa jinsi ya mfano, kwamba ile shughuli katika mlima ilikuwa ni shule ya kumfundisha Ibrahimu ufufuo. Kwa hiyo Ibrahimu aliamini Mungu atamtoa mwana wake, atatoa mwana kondoo kwa ajili ya sadaka na atamfufua. Maana katika ufufuo kuna maongezeko, kuna kuachiwa roho. Lakini tutakuja kuangalia vizuri hii anayoita siku. Katika siku aliiona siku yangu akaishangilia. Siku yangu, what does it mean by my day? Basi mpaka wakati huo, basi endelea kutafakari mambo haya, yapitie, yarudie, yaangalie, yatafakari kwa kina, alafu tutakuja kuendelea kutokea hapo katika sehemu ya pili ya jina la Yesu, Ama the name of Jesus. Amen. Mungu akubariki sana.
Tumetoka mautini, tuko uzimani. Tumetoka gizani, tuko nuruni. Tumesamehewa dhambi, tumeokolewa milele, tumetakaswa milele, tumebarikiwa milele, tumezaliwa upya, tumezaliwa mbinguni, tumezaliwa na Mungu, hatuingii hukumuni, tunalindwa na nguvu za Mungu, tunaishi mbinguni. Utukufu kwa Mungu.